Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi ja'ala aljannata liman ata'ahu walau kana 'abdan habashiyya wa khalaqa an-nar liman asa'ahu walau kana sharifan au sayyidan qurashiyya. Thumma salatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh akhadna mithaqa bani Israila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Naam, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam, insha Allah leo tutazungumzia kuhusu ndugu. Tumeanza na kipande kifupi cha aya kutoka Suratu Bakara aya 82 inayosema wa idh akhadna mithaqa bani Israil la ta'buduna illa Allah. Wa idh akhadna mithaqa bani Israil. Bani Israil ni walimu ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bani Israil wana vituko katika maisha yao, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kitu chochote utakachokiona kutoka Bani Israil kina faida ndani yake, basi wewe hadithia, mara nyingine hutaki ushahidi. Kwa hivyo hadith an Bani Israil wala haraj. Na ukisema Banu Israil ni abnau Yaqub, ni watoto wa Nabii Allah Yaqub, au kwa maana nyingine asbato, wajukuu zake. Naam, tumesema tutazungumzia kuhusu ndugu. Katika hii dunia leo tunaoishi, watu wanaokusaidia si ndugu. Watu wanaokusaidia ni marafiki wa nje ndio wanakusaidia, lakini ndugu anakusaidia wewe pindi ambapo kwamba umeshafanikiwa katika maisha. Lakini katika haya maisha leo ukiwa fukara, basi wewe na ndugu yako ni kama pamba na maji, hamujuani, hamusaidiani kwa chochote. Kwa hivyo wanakusaidia katika dunia leo ni watu ambao kwamba hamujuani kwa lolote, wala kwa familia hamuhusiani kwa chochote, ndio watu wanakusaidia katika dunia leo. Lakini ukija kwa upande wa ndugu, ni watu ambao kwamba wanakujua pindi umefanikiwa katika maisha au una kipato katika maisha. Wazungu wanakwambia blood is not thicker than water anymore because strangers help you more than your blood. Yani akimaanisha kwamba wanaokusaidia katika dunia leo ni strangers, watu ambao hawajulikani, hamujuani wala hamuhusiani kwa chochote. Lakini damu moja ambayo mmetokana kwa damu moja, tumbo moja, mmenyonya maziwa moja, mmekuwa pamoja, hakusaidii. Yani akimaanisha kwamba strangers, watu wa nje ndio wanakusaidia, lakini ndugu hawakujui kwa lolote mpaka ufanikiwe. Inshallah kwa machache anatosha.
Alhamdulillah rabbi shrah li sadri wa yassir li. Alhamdulillah, fadilatu Ustadh Hudhaifa ametufungulia na kilma muathar tataathar alqalb fi lhal. Kwa kweli ukizungumzia ukhuwa fi nasab, undugu katika nasaba, basi hadith wala haraj. Ukizungumzia undugu ni baharu la sahila la, ni bahari isiyokuwa na ufuo. Tunategemea tulivyozaliwa tumbo moja, biabi wa ummi, kwa baba na mama, na tukaambiwa damu ni nzito kuliko maji, na tukaelezwa zimwi likujualo halikuli mpaka likakumaliza, lakini sivyo. Leo watu wanaodhaniana vibaya ni ndugu. Leo watu wanaoeneza chuki ni ndugu. Hata watu huingia kwenye mambo ya shirki kuwa wachawi kwa sababu ya ndugu tu.
Na at least ingekuwa labda ni mjomba, ni shangazi, la, unakuta ni ndugu yule wa kuzaliwa baba mmoja na mama mmoja. Watu wanaweza wakamtendea mabaya ndugu yao, wakamsakama ndugu yao, hata roho wamtoe, mpaka utashangaa kwamba huyu ni mtu anayezaliwa na baba yake na mama yake. Kwa kweli hili ni jambo baya sana, na ndio maana leo akiuawa mtu leo katika dunia, roho ikitoka, basi dhambi zote za kila muuaji duniani zijumlishe, basi zinamwendea bwana mmoja anaitwa Qabil, kwa sababu aliua ndugu. Atakuwa na mzigo mzito siku ya Kiyama. Sayyidina Habil ambao ni watoto wa Sayyidina Adam alayhi wa ala nabii na salatu wassalam, kwa kweli damu yake siku ilivyomwagwa na kaka yake wa kuzaliwa tumbo moja, hata ardhi yenyewe ilikataa kuipokea na kuimeza ile damu yake. Mpaka leo ukimwaga maji katika ardhi utaona yanakauka, lakini damu haiingii, inaishia juu, ilijiharamishia ardhi. Walifanya kitendo kibaya sana cha dhulma, na hii yote ni hasadi. Maneno aliyoyazungumza ni kweli, yale maneno watu wanaosema heri rafiki kuliko ndugu, huwa vitu havisemwi tu, unakuwa vipo. Unaweza ukabebwa ukashikwa, lakini na watu baki, na watu baki. Ndugu yangu Muislamu, na karibia kila mmoja maisha haya yanampitia. Turudi nyuma turekebishe. Ukimwona ndugu yako amepata, usimhusudu, usikasirike. Hatakupa kama yeye, lakini angalau lile vumbi vumbi lake nawe utapata tu. Na we ndugu ambaye Mwenyezi Mungu kakupa, hicho alichokupa sio chako peke yako, kuna haki nyuma pia, kuna ndugu zako pia, uwafikirie kwa favor, kuwasaidia kwa lolote lile. Na si kwamba kusaidia ndugu hakuna maana, kuna maana, kwa sababu miongoni mwa mambo yanayopanua umri ukawa mkubwa, miongoni mwa mambo yanayoongeza hiyo riziki yako ikapata baraka, ikapata ulinzi, pamoja na kuishi vyema na ndugu zako. Kwa hiyo kila mmoja awe na tabia ya kuwahifadhi, ya kuwabeba wale ndugu zake, hata kama wawe na vituko. Kinachoathiri katika ndugu, malalamishi. Mtu analalamika lalamika. Waweza ukamkuta ndugu Mwenyezi Mungu kamneemesha, pengine kampa kipando, na kile kipando akawa anapita pahala, ndugu zake wakaona gari ya mjomba yetu, gari ya kaka yetu, hivi hivi wazi wazi anawafukuza, akawaambia hii si gari ya ukoo. Ufikiri inauma kiasi gani ndugu yangu Muislamu? Na mwingine ni nyumba ya wazee, lakini anaweza akamfukuza ndugu yake, akamfukuza mdogo wake, akampiga mdogo wake, na pengine mdogo wake ana masuhulia kibao. Kuna baadhi ya watu kupitia mikono ya ndugu zao, kaka zao, dada zao, wamelala kwenye viwambaza kwa sababu wamefukuzwa nyumbani. Lakini kuna baadhi ya watu wamepigwa na majambazi, ukizunguka nyuma ya pazia, ndugu zao, ndugu zao. Kwa hiyo na hata watu wameitwa wachawi kwa kudhaniwa vibaya, wameitwa uzinzi, lakini unakuta wanang'atwa nyama, wanaliwa nyama na ndugu zao. Kwa hiyo wasia wangu nataka niseme, chuki na wivu visiwe na nafasi kwa ndugu zako. Na kama ndugu zako Mungu kawapa uwezo hawakukumbuki, wala usianze matangazo na malalamiko. Wewe fanya subira, waombe Mungu, Mwenyezi Mungu awape taufiki wakukumbuke. Isiwe sababu ya wewe kuwazalishia chuki kwa sababu hawakupi, waache. Midamu wamepata, sema hii ni kheri. Lakini pia na walopata, tujitahidi pia kukumbuka ndugu zetu. Inshallah, nimefurahi maneno haya, nilikuwa sina cha kukisema. Nikasema kijana wangu afungue baada ya siku nyingi sana hatukumuona katika vipindi vyetu endelevu. Basi ametufungulia darsa hii na maneno mazuri ya Kiingereza na aya nzuri hii. Aya yake amekwenda wa idha akhadhna mithaqa bani Israila mpaka pale wadhil qurba pale aqarib. Mwenyezi Mungu alivyohusia wazee, akahusia wazazi, akahusia na ndugu.
Kwamba ndugu watendewe wema inshallah. Mimi ni mtu wa mwanzo, nitajitahidi kuwafanyia wema ndugu zangu, na nitumie fursa hii kwa kufunga kipindi chetu hiki. Kufa kwaja na kufa hakuko mbali, na mali ni kivuli au utajiri ni kivuli, vinaenda mara vinageuka. Ndio maana tunasema hujafa hujaumbika. Ukishakufa huko huna ila, ndo tunasema we uliumbika. Kwa hiyo hujafa bado hujatajirika. Ukishakufa na neema uliokuwa nayo ndo tunasema kweli ulineemeka. Lakini waweza ukaishi tajiri ukafa maskini, waweza ukaishi sahiha aljismi ukafa kilema. Kwa hiyo nasema hivi sasa vile vinafasi vidogo ambavyo Mwenyezi Mungu katupa, nitoe fursa hii ndugu wale ambao hawajawahi pengine kunisogelea, tusogeleane inshallah, tusogeleane lile ambalo tunaweza, tutashikamana mikono. Lakini binafsi nitumie fursa hii, kuna baadhi ya ndugu Mwenyezi Mungu awahidi wamefanya baadhi ya mambo ya kuiudhi nafsi yangu, basi nakasirika muda huo huo na sisemi kitu ila baada ya muda naiweka sawa nafsi yangu na kuvumilia. Nitumie tu fursa hii, hata Mwenyezi Mungu aitoe roho yangu sasa, sina hata kifundo na ndugu yangu yoyote. Kwa hiyo yoyote katika koo langu anahisi kwa njia moja ama nyingine alinifanyia hii hasad, chuki, au alihisi kwamba ameniudhi. Alhamdulillah, watu wa akhera wanaoitafuta akhera hawana sifa ya ghil, mafundo. Basi mimi sina fundo hata na mmoja. Inshallah kheri, una cha kunisaidia njoo unisaidie ndugu yako. Kuna kitu unahitajia kwangu njoo tutasaidiana. Na bahati nzuri nashukuru baadhi ya sehemu zangu za kazi nimezungukwa na ndugu zangu kila upande, na wote walionizunguka sikuwafuata, ila ni mtu alinipigia simu hapo ofisini kwako ya akhi, naweza kupata angalau hata kufagia. Naambia njoo, njoo utapata, tutagawana hichi hichi. Mpaka watu wengine wewe unabeba ukoo mzima utawapa nini? Basi mimi huwa nawaambia watu, basi mimi pengine naruzukiwa na Allah kupitia watu hawa, pengine nahifadhiwa na Mwenyezi Mungu na matatizo mbalimbali kupitia watu kama hawa. Ni ndugu, siwezi kuwatupa. Na wewe ndugu yangu, hemu angalau chukua kiigizo hichi uwe zaidi hata ya sisi, itapendeza zaidi. Kwa hiyo natumia fursa hii, inshallah tutafutane ndugu, tutafutene ndugu, tusalimiane, tukirimiane, tukaribishane. Mimi ni mtu tu ambaye niko bize sana, lakini ya rate ingekuwa si ubize huo, basi nilitamani kila siku ya Mungu, kila ndugu katika koo nimpigie simu, na hasa nikiwapigia mimi, nafikiri ni wakati muafaka, watafarijika sana ndugu zangu, kwa sababu tuna maisha madogo tu ya wastani alhamdulillah. Lakini nikimpigia ndugu yangu kwa kipindi hichi atatakhayar, atasema ala, fulani kanipigia, anataka nini kwangu mimi? Mi lofa tu, siwezi kumsaidia chochote, kanipigia. Nafikiri atafarijika kuliko pengine nikimpigia wakati sina mbele tena wala sina nyuma, pengine atahisi nitamuomba. Inshallah nitafuatilia namba na contact za ndugu zangu, nitawapigia. Ambao sitowapigia ni ndugu zangu, ni wale dada zangu binamu ambao tayari washaolewa, nisije nikatia ghera katika ndoa zao. Nikushukuruni sana. Asante Ustadhi Hudhaifa, mada nzuri. Ulishamaliza kila kitu, lakini nikaona nitilie tilie nyama na mimi nifunguke kidogo. Kijana wetu ametoa kilima nzuri sana. Ndugu, tuondoleane mafundo, tusihusudiane. Na mchango wa kameramani wakati tunakaa hapa, sema watu tusiwe na tabia ya wivu wivu. Kameramani wetu wa leo anatuambia tusiwe na tabia ya wivu, kwa sababu ukiwa na tabia ya wivu inaingia chuki, unamchukia mtu bila sababu. Sawa, wazungu wasema jealous people never win. Sawa, Mara nyingi chuki za watu hazina ushindi. Mwenyezi Mungu atubariki, tuishi kwa pamoja, tuondoleane mafundo.
Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.